Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756736772.
Called Nufi en Partage. It's like sharing in partnership. And it started with me riding my motorbike with my children around Africa because I had to teach them to be African. And so today we're very privileged to be able to contribute to 4 different schools, all related to children that don't have the privilege of having their own parents. And so the first one is
Kwa hiyo Mark alikuwa anasema kwamba kuna mfuko kwa ajili ya kutoa charity kwenye sehemu mbalimbali, na kwa leo tutatoa michango yetu kwenye organization hii.
Agape. So the first one is $10,000 to the Agape Knowledge Open School in Shinyanga, in Bulyanhulu.
Kwa hiyo wanaanza wanatoa,
And this is a school that caters for the education of orphans.
kwa hiyo kuna dola 10,000 ambayo wanapewa Agape Knowledge Open School.
Voila.
Hii Agape ipo Shinyanga na inatoa elimu kwa watoto ambao hawana wazazi.
Give him a hand. The second one, also from Shinyanga, is the Kahama Peace Orphanage.
Na mchango mwingine unaenda kwa shule ambayo ipo Kahama, inaitwa Kahama Peace Orphanage Center, na wenyewe ni shule ambayo inatoa huduma kwa watoto ambao wamepoteza wazazi wao.
There we are, ladies. You come this side. Excellent. And we need to say thank you for these people that give their life to support these children.
Na anasema anatoa shukrani kwa hao watu ambao wanajitolea kwa maisha yao kwa ajili ya kuwasaidia watoto.
Okay, thank you. The next one is the Tanzanian Deaf Development Organization in Dar es Salaam. And we have representatives that traveled all the way to fetch, and we would like you to take this back to Dar es Salaam.
Okay, organization nyingine ambayo inapewa mchango ni kutoka Dar es Salaam, ambayo ni shirika linalohusika na watu wa viziwi.
Thank you very much. Thank you. And then the final one is right here in our own community at North Mara. And this is the Angel House Children's Home. And again, we would like the people to come forward.
Okay, hii nyingine cheki anapewa Angel House, ni organization ambayo ipo karibu na mgodi wa North Mara, inaitwa Angel House Children Home.
And again, we need to thank these people for giving up their lives to look after the children of our continent.
Na nashukuru sana kwa jinsi wanavyotoa maisha yao kwa kuangalia watoto.
And I would just like to say the policy of our foundation is that we will come and we want to see you spending this money on something real. And if you do it in a good project, we'll give you some more. Okay, so this is not just one, this is not a donation, this is an investment to support your endeavors.
Hii ni mchango kwa ajili ya kufanya maendeleo endelevu. Tunashukuru sana.
Thank you. Right, we're going to go. We've got a long drive.
Kwa jina naitwa Christopher Rioba Kangoe, ni mwenyekiti wa bodi wa Angel House Children's Home. Hiki ni kituo au shirika ambalo linasaidia watoto yatima na watoto ambao wana mazingira magumu, wale ambao hawawezi kupata msaada ya elimu na mahitaji ya kijumla ambayo mtoto anahitaji. Tunawasaidia kuanzia malazi, chakula, elimu, afya, kila kitu. Yaani kwa kifupi ni kwamba tunaziba lile pengo la kutokuwa na mzazi. Sasa hivi tuna watoto 74 ambao wako pale kituoni, lakini tuna wengine ambao wako vyuo vikuu 21 na wengine ambao wameshamaliza vyuo na vyuo wako kazini na wengine wamejiajiri, tunao 21. Na sasa nichukue nafasi hii kuwashukuru Barrick. Tulipowaomba kwamba tunataka kujenga kituo au chuo cha ufundi, kwa sababu tuliona kwamba watoto wale tukiwachukua kutokana na mazingira wanayotokea, wengine masomo inakuwa ni vigumu sana kwao yale ya darasani, lakini kwenye yale masuala ya ustadi, fundi ustadi au practical tunasema, wanakuwa ni wazuri sana. Sasa tukasema namna ya kuwasaidia hawa ni kuwa na kituo au chuo ambacho kinaweza kikawasaidia wakimaliza form 4, wasipoweza kuendelea, wanajifunza hizo stadi za ufundi ambazo zinawasaidia. Kwa hiyo tulipowaomba wametupatia hizi dola 10,000. Tunawashukuru sana. Tunamshukuru sana mkurugenzi wao mkuu kwa sababu hii imetokana na mfuko wake yeye binafsi kama CEO. Barrick tumewaomba, tunatarajia kwamba watatupatia pesa ya kusaidia kuongezea kujenga chuo. Hapa wilayani Tarime au mkoa wa Mara tuna fursa kama alivyosema hapo mkurugenzi mkuu wa Barrick, fursa ya utalii, fursa ya madini na kilimo. Sasa vyote hivyo ndio tunataka tusaidie kufundisha watoto ambao wanamaliza form 4 na ambao hawakuweza kuendelea, ili waweze kuchimba wenyewe madini, waweze kufanya biashara kwenye utalii, wafaidike na fursa ya kuwa karibu na maeneo hayo ambayo ni madini na utalii, kwa sababu tuna mbuga ya Serengeti hapa karibu na kilimo tumeanza pale. Katika majaribio tumeanza, tulikuwa tunalima kwenye mashamba yetu tunapata magunia 6, lakini sasa hivi tumeendeleza kilimo mahindi tunapata magunia 25. Kwa mara ya kwanza tumepata magunia 25 kwa eka moja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kituo chetu hiki kitafanya kazi kubwa sana ya kujenga ajira kwa vijana, badala ya vijana kuhangaika kutafuta ajira na wengine kutembea mtaani au kule kuingia kwenye vurugu vurugu ambazo zinaharibu amani ya mkoa wetu wa Mara.